Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni MARIOO. Bwana MARIOO bwana, kuna issue ambayo ameifanya ambapo watu wengi sana wameitafsiri kama vile ni kitu ambacho tumekuwa tukikiona akiwa anakizungumzia hapo awali. Ni kwamba kuna issue ambayo imehappen siku ya jana, nikakuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Mwijaku bwana amezungumza mambo mengi sana, lakini katika interview ambayo amefanya Mwijaku amemzungumzia pia MARIOO akiwa anadai kwamba MARIOO bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao Diamond Platnumz alikuwa anataka kuwaweka katika lebo yake ya Wasafi, lakini at the end of the day ni kwamba MARIOO akaamua, alikataa, yani aligoma, alijitenga kidogo na Diamond, yani kama vile alikuwa hana mpango wa kujiunga na lebo hiyo ya Wasafi. Hiyo imetokana na kuna kipindi tulikuwa tunamuona MARIOO akiwa yuko karibu sana na Diamond Platnumz wakiwa wanaenda wote Nigeria na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day tukaona ghafla tu ule ukaribu ukawa umeisha na hakukuwa na kolabo wala nini. So kuhusiana na hiyo issue ya ukaribu wa Diamond Platnumz na MARIOO at that time, amekuja kufunguka Mwijaku akiwa amesema kwamba sababu ya hayo yote kutokea ni issue nzima ya kwamba Diamond Platnumz alikuwa anataka MARIOO aingie pale Wasafi, lakini MARIOO akagoma. Sasa hiyo issue bwana ni kwamba Mwijaku akaielezea vizuri kabisa kuhusiana na hilo swala, akadai kwamba MARIOO bwana aligoma, na pia vile vile akadai kwa Mwijaku akasema kwamba MARIOO aligoma kuingia Wasafi, na pia alikuwa anadai kwamba yeye MARIOO anajua kuandika au anajua kuimba nyimbo za mapenzi kumzidi Diamond. Lakini pia vile vile Mwijaku akadai kwamba MARIOO ali appreciate au alikubali kwamba Harmonize ni msanii mkali, yani ana uandishi mzuri, maana MARIOO na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamesifiwa sana kwa issue nzima ya uandishi mzuri katika ngoma zao. So yeye mwenyewe pia MARIOO amesema kwamba anaona kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajua kuandika kwa mujibu wa Mwijaku alivyosema. Nataka usikilize hapa Mwijaku mwenyewe wakati anazungumzia hiyo situation, kwa sababu ni moja kati ya situation ambazo zimeleta mambo tofauti tofauti huko mitandaoni kiasi kwamba mpaka MARIOO mwenyewe ameamua kufanya kitu kuashiria kwamba mambo yako shwari au hataki kuwepo na mikwaruzo kutoka upande wowote ule, kutokana na hii interview ambayo ameifanya Mwijaku.
Harmonize anaandika na kabisa Mwijaku Harmonize anaandika, ila Mwijaku mwambie anishindi kwa kuimba mapenzi. Ni bora niende Konde Gang kuliko kuingia kwenu. Harmonize muziki yote unaojua wewe.
Ya, hayo ndo mambo ambayo amezungumza Mwijaku, amedai kwamba hayo yalikuwa ni maneno ya MARIOO.
Aingie kwa njia utaona kwa anafanya naye show, mara amechukua anamuita kwenye mavideo, mara anamuita kwa nini, kwa anamuita anamsogeza ili MARIOO ampe mkono aingie huku. MARIOO
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen ni kwamba Mwijaku bwana amefunguka kudai kwamba MARIOO bwana alishtuka kwamba anataka kuingizwa katika lebo ya Wasafi akakataa.
Anamsogeza ili MARIOO ampe mkono aingie huku. MARIOO akashtuka.
MARIOO kakiri kwamba Harmonize na
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Sasa kutokana na hilo basi huko mitandaoni watu wakawa wanaona kama vile MARIOO labda ni kweli kwamba alisema kwamba Diamond Platnumz hamshindi. Yani hii issue ambayo Mwijaku ameizungumza MARIOO nadhani ameipata, na pia vile vile huko mitandaoni team WCB ni kama vile wakaanza kumwandama MARIOO kutokana na hivyo vitu ambavyo amezungumza Mwijaku kwamba MARIOO amevisema. So hiyo issue inaonyesha kwamba MARIOO bwana hajapendezwa na hiki kitu, kwa sababu inakuwa kama vile inataka kuleta uhasama kati yake yeye na Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo Mwijaku amevisema kwamba MARIOO alishawahi kumwambia Mwijaku kuwa Diamond bwana hawezi kumshinda katika swala zima la kuimba nyimbo za mapenzi na uandishi, na pia vile vile akadai kwamba MARIOO alikataa kuingia Wasafi, na pia vile vile alimkubali Harmonize katika swala zima la kuandika. So MARIOO bwana, ili kumprove wrong Mwijaku na kuondoa uhasama kati yake yeye na team WCB, yani mashabiki wa Diamond Platnumz, ni kwamba MARIOO bwana kuna kitu leo ameamua kukifanya ili kuclear the air. MARIOO bwana ameamua kufanya haya ili ku clear the air, kuondoa ule utata ambao unaonekana kama vile unaweza ukajizalisha hapo na kitu ambacho kinaweza kikawa kimeikosti career ya MARIOO kwa namna moja au nyingine.
So Diamond Platnumz bwana alikuwepo yuko location katika swala zima la kushuti video. Nadhani hii ni video ya wimbo ambao unakuja hivi karibuni, ameshirikiana na msanii fulani hivi wa Kiarabu. So ameposti Diamond picha nyingi sana, na moja kati ya picha hizo bwana Marioo ameichukua akaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akawa ameweka pale ameandika Big Lion Moto, yani akiwa anamaanisha kwamba yani big ameweka emoji, ameandika big alafu akaandika akaweka pale emoji ya simba na moto, yani ikiwa anamaanisha kwamba Big Lion moto, alafu akamtagi mwenyewe Diamond Platnumz alafu akaweka mikono juu. So ni kwamba hii inaonyesha kwamba Marioo anamuappreciate pia Diamond Platnumz na ni tofauti na vile ambavyo Mwijaku amevizungumza kule katika interview ambayo umetoka kuisikiliza muda mfupi. So hii habari bwana imesambaa sana mitandaoni, ambapo kuna page hapa zimeandika kama vile Juma Lokole ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz kwenye Insta story ya Marioo. Kuna page nyingine hapa imeandika bwana Marioo amemposti Diamond kupitia ukurasa wake wa Insta story na kuandika Big Lion. Lakini kuna posti tena hapa imeandika kwamba bwana Diamond Platnumz amepostiwa katika Insta story ya msanii Marioo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So watu wengi sana wamefikiria kwa undani hili swala, lakini mimi na timu yangu tumeliangalia, tumeona kabisa kwamba hapa ni kwamba Marioo alikuwa anaweka usawa, yani ana clear the air kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku. Kuna mtu hapa anaitwa Kiti cha Umbea amesema bwana hii cha ajabu ni nini hapo? Kuna mtu hapa anaitwa Dicado Agustino amesema bwana wanafanana hawa jamaa. Cox dawa yao amesema kwamba bwana maisha yanaenda kasi. Leo hii Marioo akimposti Diamond Insta story tunashangaa. Huyu hapa anaitwa Nurdin Fadhil amesema bwana mimi nikajua Insta story ya mtu kama vile Wizkid au Burna Boy. Kuna mtu hapa anaitwa Mbaya WCB anasema bwana hata hivyo alijisahau sana. Huyu hapa anaitwa Mnyonya ameandika kwamba bwana leo Mondi atolala kupostiwa na Marioo. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna jamaa mwingine amesema bwana huyu hapa anaitwa Wema C5 amesema kwamba bwana sasa hapo cha ajabu ni nini? Laika 13 19 95 amesema kwamba bwana sasa itakuwaje Sister Mwijaku alisema Marioo amekataa kwenda WCB. Alafu akaweka emoji nyingi sana pale za kucheka. Of course huyu ameielewa situation jinsi ilivyo, lakini kuna baadhi ya watu hapa hawakuelewa nini kinaendelea, ndio maana wamekuwa wakishangaa. Lakini all in all ni kwamba Marioo ameposti picha ya Diamond Platnumz kama vile kuonyesha kwamba anamappreciate na anamkubali Diamond Platnumz, tofauti na ile interview ya Mwijaku ambayo amezungumza akiwa anadai kwamba Marioo amekataa kuingia WCB, Diamond alikuwa anamnyemelea Marioo ili amweke katika lebo yake, na pia vile vile Marioo amedai kwamba Diamond amzidi katika swala zima la uandishi na kuimba nyimbo za mapenzi, na akadai pia vile vile kwamba Harmonize ndiye msanii bora katika swala zima la uandishi wa mziki mzuri. So Marioo bwana, ili kukanusha hizo kauli za Mwijaku, amepost hiyo Insta story ikiwa imemuonyesha pale picha ya Diamond Platnumz. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa ukiwa kama mdau, wewe sijui unalizungumziaje swala hilo, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.